Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam leo imesikiliza kesi ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Wafuasi wa chama hicho wamejitokeza mahakamani na hii ndiyo hali ilivyo. Viongozi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwemo Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu waliweza kufika mahakamani hapo kwa ajili ya kusikiliza kesi ya mwenyekiti wao. Wanachama na katibu mkuu John Mnyika walijitokeza wakiwa na msimamo wa chama chao.
Mbowe sio gaidi. Tunadai katiba mpya.
Mwenyekiti wa NCCR Mageuzi James Mbatia naye alijitokeza kusikiliza shauri hilo na hapa akisalimiana na John Mnyika.
MCA mahakamani ni eneo la wazi. Kwa hiyo wananchi waje kwa amani kuja kufuatilia haya mashtaka. Hiyo ndio rai yangu mimi.
Kuna wengine wamejitokeza leo lakini wamekimbizwa na polisi, wengine wamekamatwa.
Asanteni. Hayo nitayafuatilia baada ya kutoka hapa, lakini cha msingi tunawahimiza wananchi kuja kesho saa 3 asubuhi kuendelea kufuatilia shauri hili. Asante.
Brother, uniheshimu brother. Sasa acha tufanye kazi basi.
Wewe mwenye makosa, wewe unamshikaji mwanamke kiuno bana wewe. Hamna bana, nyinyi na nyinyi mnazidi.
Nani amefika kiuno?
Wewe
Na ni vyama. Jamani, nchi hii ni mfumo inaendeshwa na vyama vingi au chama kimoja? Tuelewe.
Tutafika muda tutachoka ujue.
Mfano
Sisi binadamu. Sisi kwanza ubaya wanatufanya sisi tufanye ubaya gani? Sisi wa Tanzania tunakosa gani? Inaona polisi leo hii serikali CCM wanatumia polisi, yaani gomvi leo Chadema na polisi. Sisi wa Tanzania jamani, itafika muda sisi tutachoka jamani. Sisi tunaumia. Naelewa? Hii nchi imeshaiuza, sisi tunaumia. Naelewa? Sisi wa Tanzania. Yaani mtaka tufanyaje?
Hivi vyama wafute, tunateseka jamani, tunateseka.
Mpaka lini? Waseme chama kimoja tu, waseme chama ni kimoja, hakuna vyama viwili.
Waseme, waseme tu.
Kwani tuteseke nchini kwetu? Hatuna uhuru, hatuna amani, tukitembea ni kwa shida.
bango
Waseme tumechoka jamani, iwe chama kimoja tu. Kwa nini wanatusumbua? Vyama vingi kama havitaki waseme, ana amri ya kusema chama ni kimoja. Hakuna sababu ya kutusumbua namna hii. Tumechoka Watanzania, tumechoka, tumecheka, hata kufa tuko tayari kufa pia. Basi.
Mheshimiwa mwandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, leo nchi yetu hatuna amani kabisa. Leo mtu kubeba bango mahakamani anaonekana tena ni mkosaji. Mahakama ni chombo na ni muhimili. Leo polisi wanatufata mpaka mahakamani kutukamatia kwenye chombo kikuu chenye haki na sheria. Tunaomba Watanzania, jeshi la polisi limekuwa gandamizi. Jeshi la polisi linatumika na chama kimoja. Ninaomba kuambia Watanzania, Chama cha Mapinduzi kinajua Mbowe sio gaidi. Samia Suluhu anajua Mbowe sio gaidi. Na wanachama tunajua Mbowe sio gaidi. Na dunia naomba mjue Mbowe sio gaidi. Polisi acheni kutufata mahakamani. Mahakama ni muhimili mwingine.
Mimi naomba jamani, umesikia mama, sisi kama tunaonewa sasa hivi wote tunalipa kodi. Sawa bana. Sasa kama wao wanatuonea sisi, walipe kodi wenyewe. Basi mimi maneno yangu ndo hayo tu mafupi hayo.
Nchi ya uhuru na ya haki.
Hii nchi ni ya wote.
Kama nchi ni ya uhuru na ya haki, haya mambo yanayofanyika sio ya haki, sio ya uhuru. Tuambiane kama udikteta unarudi tujue.
Na umerudi sio kama
Bwana, unaitwa nani mwanangu?
Jina langu ni secret kidogo.
Sawa, vipi unazungumziaje yanayoendelea?
Lakini issue Yanayoendelea, yani unajua tunavyoendelea kama nchi kama nchi, tutafika viongozi, tutaanza kufanyana vibaya. Alafu vile vile nchi yetu imesifika kwa Utaratibu, kwa uzuri tunaoenda nao, lakini itafika kipindi sasa unarudi kipindi kile kile kile. Yaani wanataka sasa watufanyie kama enzi za babu zetu, kama mnazifahamu, kama wakoloni, kama vile enzi za babu zetu, kama baba alikuwa mfalme na mjukuu atakuwa mfalme, na ndio hicho kinachoendelea hadi sasa hivi, hakuna kingine kinachoendelea.